Nimesikia katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Ufunuo, Yohane anavyoeleza lile tukio linatupatia matumaini, ile ndoto aliyoiona ambayo inatupatia matumaini sisi ambao tuko bado safarini katika ulimwengu huu kuelekea utakatifu. Yohane anatuambia anachokiona. Anaona kundi kubwa la malaika wakiimba mbele ya kiti cha Mwenyezi Mungu, na haoni malaika tu, kati ya hao malaika anawaona wanadamu, wanadamu wakitoka katika makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, makundi mbalimbali, nao wamo kati ya hao malaika mbele ya kiti cha enzi wakiimba na kushangilia, wakiimba mbele ya kiti cha enzi kwamba wokovu una yeye milele hata milele. Yeye ni ukuu, yeye ni utukufu, yeye ni utakatifu. Hao malaika na hao binadamu wanaimba hayo kwa furaha, kushangilia mbele ya kiti cha Mwenyezi Mungu. Ndio maana akamuuliza yule mzee, hao ni wakina nani? Wale ni wakina nani? Akajibiwa vizuri kabisa, hawa wanatoka katika dhiki ile, na ndio wamefua nguo zao damu ya mwana-kondoo. Maana wanaonekana leo wamevaa mavazi meupe. Kwa maneno mengine, anamueleza Yohana na kueleza na sisi kwamba hawa licha ya dhiki na taabu katika safari yao katika ulimwengu huu, lakini hao ni wale ambao walibaki kuwa waaminifu katika kushika sheria na miongozo ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio wale waliobaki waaminifu katika kuishi imani ambayo kwayo walibatizwa nayo. Hao ni wale ambao walikuwa waaminifu katika kutenda matendo mema, hata katika magumu na mahangaiko. Walibaki kuwa wema, walibaki kutenda matendo mema, walibaki kuwa na imani thabiti, wala hawakuvunjika moyo, wala hawakukata tamaa. Hao ndio wale unaowaona wako pamoja na malaika wakiimba mbele ya kiti cha enzi, mtakatifu, mtakatifu. Ndugu zangu, katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo aliyepanda mlimani anatoa zile heri nane ambazo unaweza kuzigawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaonyesha namna gani wale waliokuwa katika mazingira magumu lakini wakabaki imara katika imani yao, maskini wa kimwili na maskini wa kiroho. Na tunatambua namna gani umaskini wa kimwili unavyoleta mateso na taabu nyingi katika maisha yetu ya kila siku. Tazama ombaomba, tazama yule ambaye hata kula kwa siku inakuwa ni shida, kuvaa inakuwa ni shida, kusomesha inakuwa ni shida, matibabu inakuwa ni shida.
Anaishi katika mazingira magumu, lakini anabaki imara katika imani yake. Hata ugumu wa mazingira yake, umaskini wake haumfanyi apoteze imani yake, haimfanyi awe dhaifu katika imani yake. Atakuwa thabiti. Kile ambacho anawiwa kukitenda kama Mkristo mbatizwa, hata katika ugumu wa maisha yake atakitenda. Hata akiambiwa, na ndivyo inavyotakiwa, kwamba ni wajibu wangu kulipa zaka, hata katika umaskini wake, kile kidogo anachokipata atamtolea Mwenyezi Mungu sehemu ya 10 ambayo anapaswa aitoe, hata katika umaskini wake. Hawa ndio wale ambao Yohana anawaona wako pamoja na malaika. Na hata katika mazingira magumu, nina wajibu wa kuishi maisha ya utakatifu, maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu, maisha ya kuwajibika kama Mkristo mbatizwa, hata katika ugumu wa maisha. Ni wale ambao hata kama amepata kilo 50 tu za korosho, akiuza anajua ninawiwa na Mwenyezi Mungu, ninawiwa na kanisa kutoa fungu la 10 kama Mkristo mbatizwa, sehemu ya zaka yangu, na anakwenda anatoa. Hawa ndio leo tunaonyesha wako pamoja na malaika wakishangilia mbele ya kiti cha enzi na kuimba na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hao ndio Mwenyezi Mungu anaowaona, sio kwa sababu tu wamebaki imara hata katika mazingira magumu, ni kwa sababu pia Mwenyezi Mungu anaona imani yao na uthabiti wao na uwajibikaji wao hata katika mazingira magumu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawapatia heri, anawapatia baraka, anawaambia mmebarikiwa, kwa sababu wamebaki imara hata katika mazingira magumu. Watakwenda kanisani, watakwenda kwenye jumuiya, watatoa michango yao, watatoa zaka zao, watafanya kila linalowezekana lililo jema kwa majirani zao na kwa kila kiumbe anachokutana nacho. Hawa ndio leo tunaowashangilia. Utakatifu wako wa sasa utakupa tiketi ya kuingia utakatifu wa baadaye. Ukiishi vema sasa, unapata tiketi ya kwenda kushangilia urithi uzima wa milele na kuwa mtakatifu kule mbinguni, kuonekana kama leo tunavyoona wale. Na sehemu ya pili ya hizo heri nane zinaeleza matendo ya wale watu wanaohangaika kutenda lililo haki, lililo jema. Na mara nyingi watu kama hawa wanaingia kwenye majaribu makubwa mazito kati ya jamii. Wale ambao wanahangaika na kutafuta haki kwa ajili ya wanyonge na wanaoonewa, wale wanaohangaika kutafuta ukweli kwa ajili ya wanyonge na wanaoonewa, hao mara nyingi wanapigwa vita sana, wanateseka, wanahangaishwa, wanawekwa ndani magerezani, wanafungwa na wakati mwingine wanauawa. Wapo wengi katika ulimwengu wetu wa sasa, na wapo wengi hata katika Tanzania yetu ya sasa. Na wapo watu wengi ambao wanahangaika sana kwa ajili ya kutafuta haki ya wale ambao wananyimwa haki.
ya kutafuta ukweli kwa wale ambao wanaficha ukweli, na hao watu wanapigwa vita. Mwenyezi Mungu Bwana wetu Yesu Kristo anaita hao heri, wanawapatia heri, anawaita wabarikiwa. Ni kwa sababu anatazama na kuona matendo yao mema, juhudi zao, kile chema wanachokitenda na magumu wanayopitia katika mahangaiko hayo wanayofanya kwa ajili ya kuleta haki, amani na upendo katika jamii. Lakini wao wanateswa, wao wanawekwa ndani magerezani, wananyimwa haki zao na wanafanya kila lililo baya ili mradi wakae kimya, ili mradi wasiendelee kutafuta haki na ukweli. Mwenyezi Mungu anawaona hao na anawapatia baraka, anawapa heri, si kwa sababu tu wamebaki mashujaa, ni kwa sababu Mungu mwenyewe anaona kweli ushujaa wao. Mungu anawaita wabarikiwa, na hao ndio Yohane anawaona wako pale kati ya malaika wakiimba na kushangilia mbele ya kiti cha mwenye enzi. Ni watu wa mtindo huo, hao wanaishi utakatifu sasa na watapata tiketi ya kwenda kuishi utakatifu kule mbinguni. Ni binadamu kama sisi, ni binadamu kama mimi na wewe, lakini wanasimama imara katika imani, wanasimama imara katika kutenda matendo mema, wanasimama imara katika kudai haki na kweli, hasa kwa wale ambao wanaonewa. Ndugu zangu, kuishi utakatifu si lazima utoke damu. Kuishi utakatifu si lazima upigwe bomu. Kuishi utakatifu si lazima upigwe mpaka kisu. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisema maisha yako ya kila siku katika jamii ya akisi utakatifu wa kimungu sasa, ili upate utakatifu kule mbinguni. Na hayo kila mmoja wetu anaweza kuyaishi. Wewe kama daktari ukiishi kadiri ya miongozo yako ya udaktari pale sehemu ambayo unafanya kazi, utaishi utakatifu sasa na utaenda kuishi utakatifu baadaye. Kwamba mimi ni daktari, nimesomea na nina taaluma, nina ujuzi wa kutibu na ninapaswa nifanye hivyo ili mwisho wa mwezi pia nipate thawabu yangu, mshahara wangu. Nafanya hivyo kwa dhati ya moyo wangu bila kuomba rushwa, tena rushwa ya aina yoyote, bila kuwa mvivu mpaka nifuatwe nyumbani. Mimi daktari, mimi nesi, natekeleza taaluma yangu kadiri ya miongozo inavyonipasa kutekeleza. Maana yake unaishi utakatifu sasa, na mbele ya safari uko mbinguni utaenda kuishi utakatifu. Wewe mwanasheria, kama utafanya miongozo yako, taratibu zako kadiri inavyotakiwa kama mwanasheria, bila kupindisha sheria, eti kwa sababu upate fedha, eti kwa sababu huyu ni rafiki yangu, eti kwa sababu nisije nikafukuzwa kwenye karia yangu. Unafanya wajibu wako kadiri ya taratibu na miongozo. Wewe mwanasheria, wewe hakimu, fanya vizuri, unaishi utakatifu sasa, na huko juu utaenda kuishi utakatifu. Lakini ukifanya tofauti, utakuwa kama yule mwimbaji yule wa Singeli, nani, Dulla Makabila, pita huku.
Kwa sababu umeshindwa kuishi utakatifu hapa. Wewe kama mwanasheria unapindisha sheria kwa sababu ya kutaka rushwa, kutaka fedha, kutaka ubaki katika nafasi yako, sababu umewekwa pale. Nisipomfurahisha mtu fulani, kumbe uko tayari kumfurahisha mwanadamu mwenzako ili ukose utakatifu kule mbinguni. Lakini ukiishi vema sasa, unaishi utakatifu, na kule mbinguni utaenda urithi wa utakatifu. Utakatifu sasa, utakatifu baadaye. Wewe mwalimu, timiza wajibu wako kama mwalimu. Ni muda wa vipindi, nenda kwenye vipindi. Muda wa kufundisha, fundisha tena kwa juhudi zote. Usianze kutoa visingizio. Darasani unakuwa mvivu, kwenye tuition ambayo inakupatia fedha, huko ndo ukosi. Siku ukifika geti la watakatifu lile, utaambiwa kwa mwalimu, pita huko, naenda kwingine, kwa sababu hutimizi wajibu wako upasavyo. Unakubali wale ambao unapaswa wafundishe upate mshahara wakose matirio yale ya msingi mazuri ya kufaulu kwao, naenda kuwafundisha wengine upate fedha ya haraka haraka, na unakosa kuwafundisha nidhamu iliyo bora hao ambao wanawafundisha na kuwalea. Na bwana, mradi napata mshahara tu basi, unakuwa mwalimu wa mshahara tu. Lakini utimize wajibu wako kama mlezi, timize wajibu wako kama mwalimu. Unakosa kuishi utakatifu hapa, utakosa kuishi utakatifu kule. Lakini ukitimiza vema kazi yako kama mwalimu na mlezi, unaishi utakatifu sasa na utaishi utakatifu baadaye. Wewe kama mzazi, baba, mama, timiza wajibu wako pale nyumbani katika familia yako. Baba simama kama baba, mama simama kama mama. Mnafahamu miongozo ya mama, mnafahamu miongozo ya baba. Timiza wajibu wako kama baba, kama mama, hata katika ugumu wa maisha. Ukitimiza vema miongozo yako katika familia, pale unaishi utakatifu. Mbele ya safari utaishi utakatifu. Kama mwanasiasa, timiza vema wajibu wako. Mimi siamini siasa manake kudanganya, si kweli. Timiza vema wajibu wako kama mwanasiasa, na usifanye kazi ya siasa ili uendelee kubaki kwenye madaraka kwa mahangaiko, kwa mateso na maumivu ya wengi, ili wewe uendelee kubaki na kula. Utakosa utakatifu sasa, na mbele ya safari utakosa utakatifu. Uwe mkweli, uwe wa dhati ndani ya moyo wako katika shughuli zako za siasa, kwa wale ambao umekabidhiwa kuwaongoza, na wala usichukue hayo madaraka kwa udanganyifu, kwa uongo uongo. Unakosa utakatifu sasa na baadaye, kwa sababu kuwa mkweli, umekuwa muongo, umedanganya watu, umeiba kura, umetumia nguvu kupita kiasi, uendelee kubaki katika madaraka. Unakosa utakatifu sasa, utakosa utakatifu baadaye. Kumbe ni maisha yetu ya kila siku, ya mahusiano yetu, haya yanatengeneza utakatifu sasa na yanatengenezea tiketi ya kupata utakatifu mbele ya safari kule kwa Mwenyezi Mungu. Tuwaombe hao watakatifu ambao wao pia waliishi Maisha katika ulimwengu huu kama sisi, lakini waliishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hawa vijana wetu ambao leo wanapata daraja haya ya sakramenti ya kipaimara, tuwaombee, tuwaombee waishi maisha ya kitakatifu. Na sisi walezi na wazazi na wasimamizi tuwafundishe hawa watoto wetu waishi vema imani yao na wawe mashahidi waaminifu wa imani hiyo, na wakaishi hivyo, wasidanganyike na wala tusiwapotoshe hawa vijana wetu. Tukiwapotosha sasa, mbele ya safari hata sisi wenyewe tutaanza kulia, tumepata viongozi wa mtindo gani? Tumepata mapadre wa mtindo gani? Tumepata wabunge wa mtindo gani? Tumepata viongozi wa siasa wa mtindo gani? Ni kwa sababu toka hapo mwanzo malezi tuliyowapatia sio malezi mazuri, na pengine tumeacha mitandao iwalee hawa watoto wetu. Sisi wazazi, walezi na wasimamizi tumekaa pembeni, tumeacha mitandao iwalee. Na ukiacha watoto walelewe na mitandao, mbele ya safari unapata vijana viongozi walio ovyo sana. Wazazi simameni imara, walezi simameni imara, na ninyi wasimamizi simameni imara katika malezi ya hawa watoto. Ukilea vema, unalea kitakatifu, na yeye ataishi kitakatifu sasa, na ataenda kurithi uzima wa milele na kuishi utakatifu kule mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.